Hili swala litafanyika halifanyiki? Asije akanibebeshia mimba mtoto wangu. Achague yeye mwenyewe machaguzi yake anayotaka, lakini mimi naona kwa sababu tumeondoka na Sweet, iwe Sweet. Sitaki awe na mahusiano na Monalisa.
Unajua Plini unachekesha sana. Yaani kila siku unajaribu kuniambia kitu ili nikuelewe, lakini siwezi kukuelewa. Kama wewe ushapitia, mimi na mimi nataka niyapitie. Nataka nijue jinsi gani ni mtu anapenda, jinsi gani mtu hapendwi.
Unataka kuniambia yule mama mtu mzima katoka nyumbani kwake mpaka hapa kuja kuniletea maneno ya uongo? Sio kweli, na lazima niamini kwa sababu tayari ulishaonesha tukiwa ugenini pale pale.
Nakupa nafasi ya mwisho. Naomba unisikilize kwa makini Monalisa. Nisikilize kwa makini, unanisikia eh? Nimesema nakupa nini? Ongea!
Nafasi ya mwisho.
Ambayo sitaweza kucheka na wewe tena.
Juli, nimetoka kuongea na Sweet. Nimeongea naye mambo mengi sana. Sweet bado anaonesha nia ya dhati kwako, lakini nimejaribu kuzungumza naye kwamba achana na wewe ili kusudi uwe huru umuone mtaka kumwoa.
Bado na vitu vingi sana vya kufanya kwake, ili siku ambayo itatokea namuomba msamaha aelewe nini ambacho nilikuwa nakimaanisha. Kwa hiyo Sweet ndo sitotaka anizoee na nitamwekea mipaka mikali sana.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako, ndio maana mimi natulia.
Hayo ndo maamuzi ya mzee wangu Beni, na sijui kwa nini ameamua hivi. Yaani inanifanya nawaza sana.
Sasa unajua Juli, nipo nawaza na nawaza ni namna gani ili tukio utalimaliza. Unajua anachokiongea mzee ndo hiki hiki ambacho wewe ulikuwa unakikwepa. Kwa hiyo sasa kama anachokiongea mzee ndo hiki unachokikwepa wewe, basi hapa naona kabisa kuna mtihani.
Beni, yaani mimi mpaka nimekuja kwako, wewe ndo mwanangu. Yaani wewe ndo mshikaji wangu. Sina mshikaji mwingine yoyote ambaye naweza nikampelekea hizi taarifa. Na nimekuwa nikikuletea hizi taarifa mara kwa mara. Umeelewa? Mimi nataka wewe unishauri ndugu yangu. Mimi nifanye nini? Nini escape mzee?
Unajua kitu kimoja, shida inakuja wapi? Kwamba ulipopakimbia ndo hapo panakulazimu wewe uende. Unaona? Sasa hapa nipo nawaza na nafikiria kwa kina sana, sijui ni nini ufanye, lakini ili swala unatakiwa uone utulivu sana kwenye akili yako. Kwa inabidi ukae ufikirie sana, uone namna gani utatatua hili swala. Madam mzee kashataka wewe ukaoe pale pale ulipokuwa unatakiwa kuoa. Hii ni changamoto kaka.
Kiukweli mimi nachanganyikiwa sana ndugu yangu.
Lazima uchanganyikiwe. Ni lazima uchanganyikiwe.
Na kinachoniumiza kichwa sana ni kuingizwa tena kwenye ndoa, na mimi sitaki kabisa kuoa. Sasa mimi nitajua nini nafanya ndugu yangu. Kikubwa wewe umeona Ninachotakiwa kufanya ni kutuliza akili. Wewe niache. Mimi nitafikiria, nikipata wazo ama nikipata jibu, tutaonana tena tuzungumze ndugu yangu. Au unasemaje?
Mimi nafikiri kwenye maamuzi yako jitahidi sana utumie busara, kwa sababu naona kama upo kwenye mtego. Kwa hiyo jitahidi sana utumie busara.
Haina noma ndugu yangu.
Kwa hiyo unataka kunikimbia?
Hapa mimi siwezi nika.
Acha uvivu, wewe inabidi ule vitu. Kula vitu kwanza kidogo, piga hata peji mbili hapo. Alafu mambo mengine yataendelea nafikiri.
Unataka kunimaliza shehe? Hii utamalizia wewe.
Kwa hiyo basi hamna shida. Mimi nafikiri tumia sana busara kutatua hili kitu. Na tutawasiliana. Tatatua tu haya mambo.
Usinipige kidogo.
Wewe kwa kuwa umeamua kuondoka wewe acha mimi nitamalizia mambo.
Acha tunipige hii.
Poa kaka, tutawasiliana.
Sasa mimi nimeshakamilisha kila kitu, nimepata mzigo wangu. Kwa hiyo leo naomba tu ujiandae, kila kitu nitamaliza mwenyewe.
Sawa, hamna shida. Ni wewe tu mimi nakusikiliza.
Hasa wewe usiwe na wasiwasi. Nimekwambia utakuwa unanisaidia vitu vidogo vidogo sana, na nikimaliza ishu yangu utanisaidia kitu kimoja tu. Kwa hiyo hili swala mimi kama naitwa kama katili naenda kulimaliza mwenyewe.
Kwa hiyo una maana kwamba hiyo sumu itafanikisha mambo yako yote, si ndio?
Yaani hii sumu ni hatari. Yaani dakika kadhaa mtu kashakauka.
Ajabu. Sawa, mimi sina pingamizi.
Tuingie ndani tukaanze maandalizi.
Juli, mimi nafikiria haina haja hata ya kuendelea kufikiria sana wala kuwa na mawazo sana, kwa sababu hilo ni swala dogo sana. Tajiumiza kichwa tu, kwa sababu mimi sioni hata sababu ya kuwa unawaza sana.
Jose, mi kama nilivyokuambia mzee, nahitaji tufanye haraka sana tuonane na huyo mwanamke. Yaani nahitaji nionane nizungumze naye kwa haraka zaidi.
Sawa, tutaangalia namna ya kufanya ili tumpate, lakini usiendelee kukaa na mawazo, kwa sababu mawazo hayakusaidii, yanakukamua mwili kabisa. Ni bora tu ukatulia, Ukafanya kile ambacho unahisi kwamba nikisimama na hiki kinaweza ikanisaidia, kwa sababu naambiwa ndoto bila juhudi ni sawa na mawazo tu. Kwa kama wewe una jambo la kufanya alafu utilii maanani, kila siku utakuwa wa kukaa kinyonge hivyo hivyo na hamna msaada wowote ambao utaufanya.
Jose, kivyovyote vile mimi nataka nionane naye na nizungumze naye. Yaani hamna njia yoyote ambayo mimi naweza nikafanya saizi zaidi ya kuonana naye. Na ndio kitu pekee kinaniumiza kichwa.
Kwa hiyo unawaza uende kwao au?
Ndio. Mimi naona natakiwa nifanye hivyo tu. Hamna njia yoyote. Nitaenda kwao.
Sawa.
Nakwambia nina uhakika raundi hii lazima anguke. Nini sasa?
Umesema?
Ina maana tuko pamoja, si ndio hivyo?
Tuko pamoja ila kuna kitu nilikuwa nafikiria. Sijakusikia vizuri. Umesemaje?
Najua Pino ananishangaza sana yani. Au hauko upande wangu. Nisiwe nikawa najichekesha chekesha hapa.
Jamani, mimi niko upande wako siku zote. Sina rafiki yako.
Nimechukua ile sumu, nimeweka kwenye kinywaji, akinywa tu. Hey, amekuisha. Yaani sasa hivi nitasimamia ukucha mpaka simuoni hapa ndani.
Wewe tena. Haya, mpango huu sitaki ufeli, nakuaminia kabisa.
Mimi haiwezi kufeli, hawezi akawa ananikosesha raha mimi. Switi, siwezi kushindwa mimi. Si unanijua vizuri.
Wewe, mbona uhuru umepitiliza hivyo?
Yaani kupokea tu simu yako basi sasa hivi umeanza kunizoea.
Lakini mimi nilikuja kukusalimia tu. Hiyo nao ni mbaya.
Huo utaratibu umeanza lini mimi na wewe biashara za kufuatana eti kuja kusalimiana? Punguza haya mazoea, uko spidi sana.
Nisamehe kama umejisikia vibaya.
Nakukumbusha tu, kunipa simu usijione kama ndio umemaliza. Naomba heshima ibaki pale pale na uijue mipaka yako. Sitaki matatizo. Umenielewa Juli? Kama unakuja nyumbani kwetu, njoo kwa ajili ya mdogo wangu tu. Mimi nisihusike kwa aina yoyote.
Lakini mimi nilikuja nione labda kama una changamoto yoyote tuisolve.
Hapo ndo unapoharibu sasa. Mimi unanipa mtihani. Wewe njoo malizana na Switi tu, mimi achana na mimi. Kama ni changamoto zangu nitazitatua mimi mwenyewe na Mungu wangu. Yaani nakuomba na kuomba sana. Kaa mbali na mimi kwa sababu unanipa matatizo na nashindwa kuyatatua, unanifanya niishi kwenye wakati mgumu. Simu ibaki kama simu na haya mazoea naomba tusifike huko. Yaani kama utaendelea hivi mimi hiyo simu yenyewe nitairudisha. Maana unaanza kunifanya nianze kujutia sasa.
Hakuna shida basi. Wewe nisamee mimi kwa sababu ndo nimekuja bila taarifa. Nisamee.
Sawa, naomba uondoke basi.
Lakini tungine.
Sikufukuzi kwa nia mbaya, wewe ondoka tu Juli, nini nenda. Nenda.
Hivi unavyozunguka, unaenda na kurudi, hauchoki? Hebu tazama, kila kitu unachojaribu kufanya kwa Monalisa kinashindikana. Huo ni wazi kabisa, huyo analindwa na Mungu. Kila mipango yako lazima ishindikane.
Plina, nakuomba usiendelee kuongea. Nataka nijitambue kama mimi ni mjinga. Basi kama mimi ni mjinga, nataka nijue ujinga wangu uko wapi. Kumpenda mwanaume ambaye anampenda mtu mwingine, si ndio hivyo? Sasa kosa liko wapi hapo?
Hauoni kosa? Huoni kama huo ni ujinga kumng'ang'ania mwanaume asiyekupenda? Sikatai, ndio. Kupenda sio ujinga, lakini unamng'ang'ania wa nini? Yeye hakutaki, anamtaka mtu mwingine. Haya, utamlazimisha? Una nini cha kumwambia kuelewe kwamba kuoe wewe na sio Monalisa?
Unataka kuniambia mimi nina makosa eh? Yaani mimi kumpenda Juli nina makosa mimi, si ndio hivyo? Alafu yeye ndo ametengeneza haya mapenzi, yeye ndo amefanya mimi nimpende yeye.
Basi basi. Mimi najaribu kukuelewa. Najaribu kabisa kuvaa viatu vyako lakini havinitoshi. Kwa sababu nakuona kabisa wazi, yani wewe moyo wako ushazama tu kwa Juli. Na hutaki kuelewa chochote kile. Hakupendi. Basi kaa utulie, relax. Tulia. Kama anakupenda, taratibu atakuja mwenyewe, lakini unavyomng'ang'ania kila siku, kila siku, Ndio unazidi kumkasirisha kiasi kwamba hawezi hata kukufikiria hata kidogo.
Ingekuwa rahisi kama unavyozungumza, basi ningemwacha muda mrefu tu.
wala nisingekuwa najizalilisha namna hii. Sio rahisi Prina, unanijua mimi vizuri. Unajua moyo wangu ulivyo, unajua misimamo yangu. Lakini kwake nimeshindwa kuwa na misimamo. Siwezi. Ona sasa. Yaani mimi nafikia hatua ya kujaribu kutoa uhai wa mtu. Mimi. Unadhani ingekuwa sio mapenzi ningeweza kufanya kitu kama hicho? Nisingeweza. Lakini kwa sababu ya upendo wangu, moyo wangu unanisukuma kufanya vitu vingi vingi kwa ajili yake. Na siwezi kumwacha, siwezi kufanya kitu chochote mbele yake. Nataka nikuhakikishie, mpango wangu siwezi kuuacha. Hata kama amenusurika mara ya pili kufa. Nitarudia tena kufanya hivyo. Nitajaribu tena na tena na tena mpaka apotee.
Juli, mkunywa haya maji atakusaidia. Ukishakunywa yanaweza kusababisha ukapoteza kumbukumbu za mawazo.
Jose, kiukweli nimeumia sana. Yaani hakuna siku nimewahi kuumia au nimewahi kusikia maumivu kama hivi ambavyo niko hapa leo. Unajua, nimejua vitu vingi sana ambavyo alikuwa anapitia Monalisa. Na mimi ndo sababu Jose. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nafanya tu. Sikuwa najua kama anapitia mambo mazito kama haya. Amenionyesha sura ambayo imejaa maumivu na uchungu. Jose, najisikia vibaya sana. Nimejiona ni mtu mwenye hatia kubwa sana.
Juli, unajua wewe ndo mwenye maamuzi. Ndio unapaswa uamue. Wewe ndio unapaswa uamue kwa sasa. Hamna mtu mwingine ambaye anaweza akakuinteract kwenye mambo yako. Wewe ndio unapaswa uamue.
Nitaamua nini sasa? Amekataa nisitoe msaada wa aina yoyote. Amekataa kunisikiliza. Mimi nitaamua nini sasa? Yaani mimi najisikia vibaya na natamani hata ningekuwa naweza kurudisha siku nyuma nikarekebisha makosa yote ambayo nilikuwa nayafanya. Yaani vile vitu vyote ambavyo nilikuwa navifanya nikavirekebisha. Mimi sikujua kama mtu anapata maumivu, anapitia tabu na shida kama zile.
Nafikiri naweza kusema nishawahi kukuambia na nishawahi kukushuhudia madhara yake. Mwisho wa ubaya aibu. Nilikwambiaga kabisa kwamba wewe unaweza ukachukulia jambo kwa udogo kwa sababu sio wewe unayeumia, lakini anayepitia matatizo ndo anajua. Wewe unaweza ukasahau, lakini sasa hivi ndo majibu nayapata sasa.
Natamani ningekusikiliza ndugu yangu. Natamani sana. Lakini ndo nimeshachelewa. Nimechelewa ndugu yangu. Ila nitaendelea kumbembeleza nipe nafasi ya kunielewa japo kwa kidogo tu. Mimi nitarekebisha. Nitarekebisha kila kitu ambacho kimetokea. Nitakiweka sawa.
Kiukweli nimejiona ni mkosaji sana.
Juli, sisi ni binadamu. Kwa hiyo usinung'unike sana mpaka ukajilaumu ukaona kama wewe ndio mtu wa kwanza kufanya makosa. Makosa ni sehemu pa kujifunza. Kwa hiyo kama ushajifunza ni jambo jema. Mimi nafikiri kama ulivyosema tu ndugu yangu kwamba utajaribu kuongea naye vizuri, pengine anaweza akakuelewa.
Sijui niseme nini na wala sijui nifanye nini.
Juli, nakusisitizia fanya maamuzi kaka.
Kakangu, ulisema sumu yako baada ya dakika 30 tu inakuwa tayari ishaanza kumtafuna. Lakini mimi mtumio wangu mpaka sasa hivi bado anadunda tu. Na yuko hai mzima wa afya zake. Yaani bora hata ningejaribu ile sumu ningeionja kidogo kabla sijamwekea. Sasa sumu inanilipia pesa yangu sasa.
Inawezekanaje hii?
Sasa nikuulize wewe, inawezekanaje? Kwa sababu umenipa 100% na mimi nimekuwa na uhakika kabisa. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Na dawa haijafanya kazi. Mimi nifanyeje sasa?
Unajua madam, katika kazi hizi sijawahi kufeli hata kidogo. Yaani ukizungumzia mabingwa wa kutengeneza sumu kali, mimi ndo namba moja. Yaani mpaka unakuja kufanya biashara na mimi ni wazi kabisa unajua taarifa zangu na unajua sifa zangu katika hiyo sekta. Sasa unapokuja kuniambia kwamba haijafanya kazi unanichanganya. Sijawahi kufanya biashara na mtu yeyote akaniletea majibu ya tofauti. Unanichanganya sana katika hili.
Yaani hata mimi nimeshindwa kuamini kwa sababu yani alivyokunywa tu amekuja akiwa ni ana akili zake timamu, anajitambua, anaona na ni mzima. Na mimi nimesikia sifa zako ni nzuri. Sasa imekuwaje? Au unataka kuniangusha kaka? Unataka kunivurugia ratiba zangu, si ndivyo? Au hutaki jambo langu lifanikiwe kaka?
Okay, sawa. Kwanza kabisa nitangulize samahani. Lakini pia naomba tufanye biashara nyingine. Nataka nikupe hiyo moja kiboko inaitwa Mama Mkanye Mwanao. Nina uhakika utaniletea majibu yaliyo sahihi. Tufanye biashara nyingine.
Mimi sasa hivi kuhusu tena biashara mimi na wewe hapana. Yaani sitaki tena sumu zako hizo, lakini nitakutafuta. Sawa? Haya.
Sawa? Lakini kuhakikishie tu, safari hii mama nitakutengenezea sumu kali kweli kweli haijawahi kutokea. Yaani kuna sumu ya nyoka, sisi tunakamata mpaka nyoka wale tunawaminya, tunachukua ile sumu yao ile. Mpaka sumu ya nge, tunawakamata nge wakiwa wazima wazima, tunawafinya, yani tunakamua ile sumu. Hizi zote haziwezi kushindwa kumdhuru yule. Kwa hiyo ukipata muda nitafute, na hakika nitakufurahisha.
Sawa. Unajua Plina, mpaka sasa mimi naona wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Kwa sababu wewe najua ndugu yangu kidogo ni mcheshi mcheshi, una watu wengi. Kuna baadhi ya watu ambao unafahamiana nao, mimi sifahamiani nao kabisa. Kwa hiyo nina uhakika una watu ambao wanaweza kanisaidia. Nilikuwa na wazo. Yaani nipate kijana mmoja hivi shupavu, ana nguvu, ana misimamo, alafu pia ni mjasiri, ambaye anaweza akafanya kitu. Yaani akamtoa hapa Monalisa na kumpeleka mbali akamuulie huko huko.
Sawa, wazo lako sio baya, ni zuri. Lakini kusema kwamba umuondoe kumpeleka mbali kwa njia ya kumuua sio nzuri. Ni kesi hiyo. Ndiyo, kijana ninao. Tena sio mmoja tu, ninao wengi. Lakini mimi nilikuwa na pendekezo moja. Ni bora umtoe, unachukua wale vijana wamteke, wakamweke kule mbali, lakini sio kumuua.
Wamteke wamfungie huko. Alafu wewe utapata nafasi ya kuwa na Juli. Akiwa mbali utapata chance. Lakini sio kumuua. Tukimuua hiyo ni kesi. Au unaonaje rafiki yangu?
Anaweza akaja kurudi huyu. Mimi sitaki kumuona kabisa. Yaani sitaki hata kumuona.
Hawezi kurudi. Tutahakikisha wale vijana watamshikilia, hawezi kutoka. Hilo swala niachie mimi. Kama ukubaliana na mimi, niachie. Nitashughulikia kila kitu. Hapo kurudi hawezi. Lakini tu tusimuue.
Basi kama wapo au vijana wa hivyo ni vizuri pia. Mimi naona iko sawa. Na nitaweza kuwalipa kiasi chochote wanachokitaka. Ili mradi tu asije kukanyaga kwenye nyumba hii wala kuwepo mazingira haya. Unajua Juli akimuona tu yule anachanganyikiwa ujue.
Acha kuwa na haraka bana. Hebu relax. Mambo yanaenda taratibu. Mimi nitazungumza nao. Mambo yataenda vizuri tu. Usijali, nazungumza nao. Na kuhusu bei nitaongea nao. Watakavyoniambia nitakuja kukufikishia. Ili mradi tu uandae pesa ya kutosha. Maana vijana nawajua vizuri, wanapenda sana hela. Ile ni kazi kubwa, sio ya kitoto kabisa.
Kuhusu pesa ondoa wasiwasi kabisa.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Unajua sura yako, muonekano wako uko tofauti kabisa na tabia zako. Nimeona simu yako na umekuwa mwaminifu sana, umemsave Juli peke yake. Yaani namba ya Juli ndio ipo kwenye simu. Unampenda sana eh? Mm? Sasa mimi najiuliza, unaanzaje kumpenda mwanaume wa mtu? Mm? Au wewe unataka labda nifanyeje labda? Au wewe ungekuwa ni mimi, ungekuwa unajisikiaje? Eti Monalisa. Sasa leo naomba tuongee kama marafiki. Wewe unanijibu ninachokiuliza. Hauna jibu? Mm? Huwezi kuwa na jibu kwa sababu unakijua. Hivi unanichukulia mimi ni mjinga kiasi gani labda? Mm? Au wewe unaniweza sana? Au uvumilivu wangu mimi basi wewe umeanza kukupa kichwa sana eh?
Hiyo simu sio ya kwangu.
Sio ya kwako eh? Na ni ya nani? Nimeikuta kwenye begi yako. Na isitoshe nimekuta namba ya Juli. Ni ya nani hiyo simu kama sio ya kwako? Afu kwa nini unakuwa muongo sana wewe? Eh? Kwa nini unakuwa muongo? Unajua unanitia hasira wewe. Yaani kitu nakuwa nakijua kabisa unachokifanya unakijua pia. Alafu unakuja kuniongopea. Ipo siku nitakuja nikupige na hutonifanya chochote.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda. Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwani?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue, au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.